Kiungo wa Yanga Sports Club Stephane Aziz Ki amekata mzizi wa fitna juu ya mustakabali wake kufuatia taharuki iliyozuka miongoni mwa wapenzi wa soka baada ya posti yake aliyochapisha kwenye mitandao ya kijamii kuzua sintofahamu. Awali kiungo huyo raia wa Burkina Faso alichapisha taarifa ya kushukuru uongozi wa klabu hiyo ya Yanga, mashabiki pamoja na wachezaji wenzie kwa mafanikio walioyapata katika msimu uliomalizika, hali iliyopelekea wengi kudhani anaaga Yanga. Sasa hata hivyo, Aziz Ki amejibu comment ya mdau iliyosema, "Ash Azizi, sasa kwenye posti yako usianze na maneno thanks, unatufanya tuhofie kuwa unataka kuondoka." Aziz Ki akaijibu hiyo posti, akaijibu hiyo comment, ameandika hivi: "Nawashukuru kwa sababu ni jambo dogo sana ninaloweza kufanya kuwashukuru ninyi ambao mnanisaidia kila siku. Sio kwa heri, nipo hapa msijali." Posti iliyozua sintofahamu ilisomeka hivi: "Kila kitu kiliwezekana. Shukrani kwenu wachezaji wenzangu, wafanyakazi, kamati ya rais na hasa nyinyi mashabiki wapendwa wangu, familia na pia kwa baraka za Mungu mwema. Kwa mara nyingine tena asante kwa uaminifu wako, msaada wako, imani yako, umenipa mengi katika msimu wote." Sasa hiyo posti ndo posti ambayo ilikuwa imezua sintofahamu. Sasa ukienda pale kwenye peji yake unakuta watu wana complain, yawezekana Aziz Ki ndo anaaga, anaondoka katika klabu ya Da Young Africans. Sasa baada ya kumjibu huyu aliye comment kwamba bado yupo sana katika klabu ya Yanga, naona comment zimechangamka tena. Mashabiki wa klabu ya Yanga, moja kati ya wadau wameandika Aziz Ki tunaye na tunatamba naye. Mtu mwingine ameandika mnahangaika sana lakini huyo jamaa hawezi baki nyuma mwiko msimu huu, labda hivyo vilabu vinavyotajwa viwe havimtaki. Mtu mwingine ameandika mnajitekenya wenyewe alafu mnacheka wenyewe, kwa mwezi huu Aziz Ki hawezi kubaki kwa msimu huu. Sawa. Mtu mwingine ameandika wewe Mayele naye alituaminishaga hivi hivi ila mwisho wa siku akala nyoya. I say wanaomhitaji Aziz Ki kwa sasa wote waingie na upofu na walisahau jina la Aziz Ki. Hasa huyu mtani ndiye anachokochoko sana, sijui anapata raha gani kutuweka roho juu. Mtu mwingine ameandika hakuna sintofahamu yoyote pale, ni upepo mloamua kutembelea tu. Mtu mwingine ameandika niwaambie kitu, hakuna klabu kubwa iliyoleta pesa kwako. Tuache uongo, haiwezekani timu kama Al Ahly wamtake alafu aseme yuko hapa. Ukiona hivyo vitimu vidogo vidogo ndo vinamtaka Aziz Ki. Sasa Aziz Ki yeye amekanusha ya kwamba bado yupo klabu ya Yanga. Sisi ni nani tubishe kuhusiana na hiki ambacho yeye amekisema. Mimi ni Latifa Leonard Kita, hii ni Sports Update kutoka hapa VOT Media. Tumechangamka.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.